Unatazama PTV Tanzania, usikose kwa habari za wasanii, kwa habari za michezo, kwa habari mbalimbali, habari za udaku, zinakufikia kwa wakati sahihi na popote ulipo. Cha kufanya tu make sure hapo chini una subscribe PTV Tanzania, usipitwe na habari zao, habari motomoto, habari zilizoiva. Naitwa Mr. Pimbi, the master of conquer, all empire belong to me. Hala.
Na kuna issue moja ambayo labda ni share na wewe. Unajua TMK ilikuwa ni maisha yako. Ilikuwa plan A. Sitaki kuzungumza mabaya au mazuri. Hebu tulinganishe TMK, nyinyi kuna kitu ambacho labda watu hawajawahi kukisikia au kukiona. Mliwahi kujaribu kufanya vitu ambavyo wanafanya wasanii wa saizi kama Harmonize alivyoingia na kamba, Diamond alivyoingia na helicopter. Nakumbuka Alichoki aliwahi kuingia na farasi, na kuna msanii nadhani aliwahi kuingia na kijiko, ilikuwa ni Alichoki yule yule nadhani. Aliingia na grader lile kijiko. Nyinyi kama TMK mliwahi kujaribu kufanya kitu fulani hivi kama kina Harmonize wanavyofanya?
Sisi ile long time ile pale ile kutoka hata uwekezaji wenyewe kwenye mziki wetu kidogo ulikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo tuko tunaingia na vionjo ambavyo unakuta vya kawaida. Umeona? Tusha kuingia na fagio sisi jukwani nakumbuka. Tusha kuingia na fagio tunafagia. Umeona bwana? Nakumbuka pia tusha kuingia na jungu la msosi pia jukwani, vitu kama hivyo yani, ya. Tusha kufanya vitu kama hivyo.
Riski ambayo ameifanya Harmonize, unajua helicopter imezoeleka. Nadhani helicopter sasa imekuwa ni kawaida wasanii kwa sababu Diamond alishafanya sio zaidi ya mara moja na Harmonize pia alishuka. Na Harmonize amekuwa anajaribu kuriski sana. Hatarisha maisha yake. Hii unaizungumziaje hii kutelemka na kamba uwanjani?
Mimi naweza kusema kwamba ni kitu kizuri, lakini inahitajika umakini sana yani. Unajua kwamba watu wasijaribu tu, umeona, kwa sababu watu wengi naamini wameona. Kwa hivyo usijaribu kuiga, ni kitu cha hatari kinoma noma. Umeona? Ni hivyo. Na mimi hata mwenyewe anaona, anajua kabisa kwamba alifanya kitu ambacho alijiriski kinoma noma, lakini tunashukuru Mungu jamaa alifanya poa na akamaliza show vizuri. Kwa hiyo nampongeza, akafanya kitu kizuri sana.
Stiko ni mmoja kati ya memba aliyekuwepo ndani ya kundi la TMK Wanaume Family. Unafahamu Wanaume Family kuna Juma Nature, Mheshimiwa Temba mwenyewe KR na Stiko mwenyewe bila kumsahau Dolo. Hii ni moja ya kundi ambalo lilibamba sana Tanzania na saizi linafanya vizuri tu bado, lakini Stiko yuko solo. Mimi sitaki kujua sababu ambazo zimemfanya yuko solo, ila nataka tuzungumze kuhusiana na project zake mpya ambazo anazifanya kwa saizi. Hebu tuambie saizi kuna kitu gani kinakuja?
Sasa hivi nimeachia ngoma yangu mpya inaitwa Bora Nini. Yep, ndio nimeachia, ndio huo ndio ujio wangu mpya.
Na hii ngoma ni plan A au plan B?
Hii inaweza kusema kwamba ni plan B.
Kwa nini unaita plan B?
Ya, yani baada ya kuona kwamba siwezi kufanya tena kazi na kundi, basi nikamwacha nifanye solo, kwa sababu hata mimi long time nimeanza kufanya muziki kabla hata ya kuwa na kundi. Nilianza kufanya muziki Stiko kama Stiko, baadaye ndio likaja kundi. Kwa hivyo nimerudi kule kule tena, kwa naita plan B. Ya, baada ya kufanya kundi sasa nimeamua kufanya solo, naita plan B.
Kwa hiyo tegemee kuna plan A imeshikiliwa itakuja baadaye.
Plan A kwa amini kwamba ilisha kuwepo. Yaani kwamba nimeshapita huko, sasa hivi ni B. Baada ya kusanuka kwamba kwa nini basi nisifanye mimi kama mimi. Mchongo ulikuwa kwamba ni kundi, nilikuwa nategemea sana ngoma za kundi, tafanya ngoma za kundi. Au sababu hiyo ilikuwa ni A kabisa ama nini? Na ndio maana kwamba ulikuta kwamba kama Stiko ilikopo ni mvivu sana kutoa ngoma za solo kwa sababu ndio ilikopo A, yani nilikuwa naamini sana kwenye kundi, unajua nilikuwa nawekeza sana kwenye kundi. Lakini sasa hivi nimesanuka, nafanya mimi kama mimi.
Umejaa sana kwenye kundi na mara nyingi ulikuwa usikiki, au ni kwa sababu labda watu wengine wanaweza kuandika vizuri kuliko wewe ndio maana ulikuwa umelalia sana kwenye kundi?
Sasa mzee wangu, kwa hiyo ukizungumzia kwenye kuandika, wao wenyewe wanajua. Umeona? Ama mtu asijua TMK, mimi nilikuwa nasaidia mpaka watu, mpaka style. Mtu anaimba yuko studio, mimi naomba mwanangu hapa nyosha hivi, pita huku, na anafanya kweli. Umeona? Mimi nishafikia kipindi kwamba nimeandika ngoma, niko home, nimetulia, nikatuma message, oya, ile ngoma naikumbuka ile, basi kama vipi mtuma zile verse zile afanye mshizi hapa. Na kweli nikafanya hivyo, nikatuma ngoma nzima, jamaa akaingiza na mwisho wa siku akapiga hela.
Ngoma gani hiyo?
Hiyo siwezi kusema.
Tusanue tu mwanangu, hiyo ngoma ya Temba, Chege au KR?
Tukaushe tu, ni ngoma ilikuwa ya kitambo sana huko, lakini nishafanya hivyo, mimi nishaandikia watu ambao wapo kwenye kundi pia pale pale.
Tuachane na kwenye kundi, wewe umefanya biashara pia ya kuandika nje ya kundi ngoma.
Yeah. Mimi nilikuwa na bendi inaitwa Chaudere.
Ulifanya eh?
Ngoma zote ambazo wamefanya Chaudere Bendi mimi ndio nilikuwa nimeziandika. Ni wasanii wangu wa bendi kabisa, mimi nilikuwa naandika ngoma zote. Ngoma ya kwanza inaitwa Chaudere, ngoma ya pili inaitwa Baba Chande. Hizo zote nilikuwa naandika mimi mwenyewe.
Na ukitazama saa hizi unavyofanya kazi nje ya kundi na ulivyokuwa ndani ya kundi, ishi ikoje?
Sina stress, yani kwamba na relax kinoma noma kushinda ile long time, kwa sababu kundi hapa kati kuna vitu ambavyo vilikuwa havishabiani na wakati huu ambao uliokuwepo. Kwa baada ya kuona kwamba kama jamaa wameamua kufanya wao kama wao, basi nimeona kama vile wamenipunguzia mzigo pia mimi yani. Yani sina stress yoyote yani. Naona ni poa zaidi kufanya peke yangu kuliko kuwa kwenye kundi.
Kuna vitu naona kama viko kwenye mabano hivi kwamba kuna tatizo ama umeamua tu kufanya solo kwenye kundi?
Tatizo lilikuwepo lakini tushalimaliza. Kwa sasa nimeamua tufanye mimi solo.
Yaani hilo tatizo ndo chanzo cha wewe kutoka kwenye kundi, ama uliona ukifanya solo zaidi utapiga hatua?
Hilo ndo iko ndo chanzo. Chanzo ilikopo ni hilo tatizo, ndo nikaamua basi bwana nifanye mimi peke yangu sasa hivi hapa.
Kwa hiyo mgao ulipata?
Mgao wangu sana. Wamenidondoshea mchele wangu juzi hapa.
Bwana, sasa hebu tuzungumze hii project mpya ambayo ndo unaiangusha. Lakini kabla tujaizungumza kwa sana, tuangalie saizi game ya muziki ina mabadiliko sana. Wana wanadondosha kitu baada ya kitu. Inaweza ikaisha wiki mtu kaangalia upepo anatupia kitu. Hii wewe unaitazamaje?
Hiyo inaitwa bumper to bumper. Ni safi sana, safi. Sasa hivi muziki sababu kuna unajua sasa hivi wasanii wako wengi sana. Ukidirei kusema nasubiri labda kila baada ya miezi 6 ndo niachie ngoma, lazima watu wakusahau. Hii style ya kuachia ngoma bumper to bumper ni safi sana. Na mimi mwenyewe ndio hivyo nimeanza ujio wangu mpya, itakuwa bumper to bumper. Audio video, audio video ni hivyo tu yani.
Kuna management mpya utaitambulisha hivi karibuni?
Watu watege sikio. Watege sikio.
Ni surprise ama ni siri ama ni nini?
Itakuwa ni surprise pia, ya.
Tunafahamu muziki ni anasa na uwekezaji wake ni mkubwa sana. Wewe umejiandaa vipi kuwekeza kwenye kazi, kwa sababu video siku hizi endorsement ni kubwa sana?
Ya, ndio maana nikasema kwamba surprise, amani kwamba Sticko kama Sticko afanye kazi peke yake. Mimi na kundi la watu wako nyuma ambao wanamshika Sticko kumfikisha mjini. Umeona bwana, wanawekeza pesa zao sasa hivi kwenye kazi zangu zote. Umeona, kwenye audio mpaka video na pia kila kitu ambacho anafanya Sticko sasa hivi kwenye muziki wake, watu wamekaa kwa pembeni wanaangalia mimi nafanya nini. Kwa hivyo watu wanaweka hela zao wakiamini kwamba Sticko amini kwamba Sticko atafanya muziki mzuri. Umeona, kwa sababu muziki mzuri inashabiana na kutokuwa na stress ama vipi? Yaani kwamba utovokuwa kwamba hauna stress, uko vizuri na relax, amini kwamba unaweza kuandika ngoma kali na ukafanya ngoma kali tu.
Ujio wa ngoma yako hii, hebu izungumzie kidogo. Mchongo ukoje na imekaaje?
Ya, ngoma yangu mpya nimefanya style ambayo sijawahi kufanyaga. Nimefanya muziki wa singeli. Umeona eh? Ni muziki wa singeli, ni muziki mzuri tu kwamba ina vionjo vya asili ya KTZ au Afrika tuseme. Umeona bwana? Kwa hiyo nimeona mbona kama hizi kodi hizi ni poa kama nikizifanya mimi. Umeona bwana? Nikizifanya ni poa kwa sababu amini hata duniani wakisikia ile zile tempo 170, 180 huko, mtu anashtuka, muziki gani mbona tempo kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo ni muziki mzuri kwa kweli. Kama tukikomalia Tanzania unaweza ukatufikisha mbali sana muziki wetu hapo Singeli ya.
Tumeona jana kuna mchizi kamchezesha Rais Magufuli Singeli kwenye campaign. Hii picha inavyokujia unaonaje?
Na uona mbali sana muziki wa Singeli kiukweli. Ni muziki wa Singeli, ni muziki mkali kinoma noma, ni muziki ambao hata mtu aliyelala lazima amke. Ukiupiga ile sehemu yote tu lazima mtu amke. Umata Rais jana akacheza kama alivyosema hivyo nini, kwa sababu ni muziki mzuri, una vibe kama yote ya. Ni hivyo yani.
Bwana, asante sana kwa interview, lakini hebu ambie wanao kuhusiana na ngoma yako, inadondokaje, inapatikanaje saizi, iko wapi na wapi kwenye platform zote za digital?
Ya bana, ngoma yangu inaitwa Bora Nini. Mzigo unapatikana pale Boomplay, umeona, na pia napatikana mimi mwenyewe kwenye mitandao Instagram pale unaandika Sticko_official, STICKO_official. Nimeweka pale link kwenye bio yangu sana tu.
Bwana, video tayari?
Ya video ndio ipo editing. Video hii ngoma iko editing. Kwa hivyo watu wasubiri tu muda wote nitaiachia video pia.
Inatoka lini?
Siwezi kusema ni lini kwa sababu ni mipango ya Mungu. Ngoja tuone, kwa sababu unaweza nikakwambia natoka kesho afu ukashangaa material amepotea.
Bwana, unyama huu stiko mimi sijawahi kusikia kwenye sekonde za maduu wala nini wala nini. Chini kwa chini.
Yeah.
Hivyo una familia?
Mimi na familia.
Kwa hiyo mzee family man nini respect tutaki stunt za maduu wala nini?
Ah, mimi kabisa mimi nimetulia tu na mtu wangu mmoja basi, nashukuru Mungu.
Kwani vile kwenye mavideo nini ukiwa unabambia wife wa mind wala nini?
Ah, lazima azoee kwa sababu kanikuta kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo anajua kwamba pale kazini anafahamu iko kitu.
Kwa hiyo mlikutana huko huko kwenye mastage nini basi ukaona da basi imeisha.
Ah, hajanikuta kwenye stage. Sema anafahamu kazi yangu. Alinikuta tayari mimi nimeanza kuimba na amenikuta mimi nafanya kazi ya muziki. Kwa hivyo anajua kila kitu. Anaga stress akinikuta nimebambia msichana kwenye video au kwenye show, anaga stress kabisa yani.
Bana poa mwanangu.
Asante sana, nashukuru kabisa.
Unatazama PTV Tanzania, usikose kwa habari za wasanii, kwa habari za michezo, kwa habari mbalimbali, habari za udaku, zinakufikia kwa wakati sahihi na popote ulipo. Cha kufanya tu make sure hapo chini una subscribe PTV Tanzania, usipitwe na habari zao, habari motomoto, habari zilizoiva. Naitwa Mr. Pimbi, the master of conquer, all empire belong to me. Hala.